Vituo 7 vya kutolea huduma za afya katika mkoa wa Mbeya vimetiwa mbaroni kwa wizi wa shilingi bilioni 1.6 huku wanachama 17 watiwa mbaroni kwa wizi wa shilingi milioni 188 za mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amevitaka vituo vyote vya kutolea huduma za afya pamoja na wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF waliohusika katika upotevu wa fedha za mfuko huo katika mkoa wa Mbeya kurudisha fedha hizo kulingana na muda waliokubaliana. Aidha, Dr. Mollel amesema kuwa uchunguzi wa kubaini wezi wa mfuko huo utaendelea nchi nzima, huku akiwaonya wanachama pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya kutojihusisha na vitendo hivyo vya ubadhilifu wa NHIF.
Ambavyo ameeleza mkuu wa mkoa, nimekuja hapa nina siku tatu, na katika siku hizo tatu tumekuwa tukipitia dokumenti mbalimbali na tukipitia dokumenti ambayo task force ya Wizara ya Afya imeifanyia kazi na kuona mambo yanayoendelea. Na mlimsikia Waziri wa Afya Mheshimiwa Dorothy Gwajima siku ambayo tunazindua bodi yetu, alisema kwamba wote ambao wanafanya ubadhirifu kwenye eneo lolote kwenye Wizara ya Afya, wanafanya ubadhirifu kwenye bima ya afya, na ambayo walikwisha kufanya ubadhirifu huko nyuma kwenye bima ya afya na kwenye Wizara ya Afya, na wanadaiwa, wajipange na walale wakiwa wamejipanga kwamba ni namna gani wanalipa. Na ndio tumeanza kazi kwamba hakuna jiwe litakaloachwa bila kubinuliwa. Hakuna shilingi 10 ya nchi hii inayoweza kwenda kupotea kwa namna ya ubadhirifu kwenye eneo ambalo tumepewa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kulisimamia. Mkuu wa mkoa ameelezea hapa vizuri, akieleza kwamba kuna vituo 7. Unakuta kituo kimoja kinadaiwa milioni 430, kingine milioni 300, kingine milioni 90, lakini ukiangalia tu wizi uliofanywa na watu binafsi, watu binafsi wanatumia kadi zao vibaya, wanakwenda kwenye vituo, wanatumia kadi, wanachukua dawa. Watu 17 tu wamesababisha upotevu wa milioni 188. Watu 17 tu. Je, kwa nchi nzima wako watu wangapi? Watu wenye tabia hiyo tunaanza kuwafuata mmoja mmoja na kuhakikisha kwamba hakuna ambaye asiyepatikana. Kwa hiyo ni ujumbe kwa nchi nzima. Tumefikia mwafaka na watu wote ambao wamefanya haya. Hospitali zote 7 zimekiri zimekosea na wamekuwa tayari kurejesha hela walizozichukua. Watu wote 17 wamekiri kukosea na wamekuwa tayari kulipa, na wengine wameanza kulipa. Sisi tunachokisema tutakwenda kote na tunataka kufuata. Cha kwanza, ukishajua umetuibia usidhani hatukuoni, tunakuona. Kwa hiyo wewe tu tayarisha kurudisha. Kama ulishachukua wewe tayarisha mfukoni, kwa sababu tumekuja. Inawezekana unajua umetuibia na unajua umejificha mahali hatukuoni, tumeshakuona ndugu yangu. Wewe jitayarishe kurejesha hela. Hiyo ndio nusura yako, ukae kwanza na familia yako wakati unarejesha hela yetu, kabla hatujakufikiria kwa namna nyingine. Tukija kukukuta umetuibia na umekula yote, unajifanya hutaki kulipa, tutakachokufanya hutakaa usahau wewe na ukoo wako na wengine wenye tabia kama ya kwako. Hapa tumeanza kwa Mbeya, tunakwenda mikoa yote nchi nzima, na task force zetu zote ziko kwenye mikoa yote, zinakwenda wilaya zote, kila sehemu tunabinua kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu na ubadhirifu hautakuwepo. Na kwa sababu tunakwenda kwenye bima ya afya kwa watu wetu, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alishasema twendeni kwenye bima ya afya kwa watu wote, kwa maana ya kuwa na bima ya afya kila Mtanzania, hata we mwandishi wa habari na kila mtu akawe na bima ya afya inayofanana na alionayo mkuu wa mkoa. Maana yake ni nini? Tunahitaji mfuko huo uwe na usalama wa kifedha, na ndio maana rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametafuta zaidi ya bilioni 148 mwaka huu kwa ajili ya kuutunisha mfuko wa bima afya kwenda kuwalipia wale maskini wasiojiweza. Sasa wakati rais wetu anafanya hizo juhudi, ni lazima tuhakikishe usalama kwenye mfuko huu uko wa kutosha.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Homera ametoa rai kwa watu wenye tabia kuchukua dawa katika vituo vya afya kwa kutumia bima ya afya kwenda kuzitumia kwa ajili ya kuuza kwenye duka la madawa kuchukuliwa hatua. Mimi ni Debora Senyagwa.
Tumekuwepo na ugeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya Dr. Mollel Na kuja kwa ajili ya uchunguzi kwa ajili ya upotevu wa fedha kwenye taasisi yetu ya bima ya afya NHIF zaidi ya bilioni 1.6, na ripoti hiyo imeonyesha dhahiri kwamba kuna zaidi ya wananchi mmoja mmoja ambao ni wateja wa NHIF zaidi ya 17 ambao nao wamekuwa wakifanya udanganyifu wa kujifanya wanaumwa magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha, wanachukua dawa nyingi afu wanaenda kuziuza kwenye vituo mbalimbali vya afya, kwenye vituo binafsi vya afya au kwenye maduka ya dawa ya watu binafsi. Sambamba na hivyo, kuna vituo 7 vya kutolea huduma za afya ndani ya jiji letu la Mbeya wamekuwa wakidanganya kwa maana ya kwamba kwenye upande huu wa bima za afya na kuisababishia serikali hasara. Viko vituo zaidi ya, kuna kituo kimoja kina upotevu zaidi ya milioni 314, kingine milioni 49, kingine milioni 192. Ukijumlisha hizo fedha zote ni zaidi ya bilioni 1.6. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, wizara kwa kushirikiana na mkoa tumeona tuchukue hatua sasa za kuwataka hawa wote waweze kurejesha fedha kwa muda ambao wamepewa. Tumewapa muda, kuna wengine tumewapa miezi 8, kuna wengine tumewapa miezi 6, kuna wengine tumewapa miezi 4. Wanapaswa kuzirejesha fedha hizo. Baada ya kushindwa kuzirejesha fedha hizo, hatua ya pili itakayofuata ni kuwaingiza kwenye vyombo vingine tena kuhakikisha kwamba wanachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Lakini nitoe rai kwa mkoa mzima wa Mbeya, watu ambao wenye tabia hizi za kwenda kuchukua dawa kwenye vituo vya afya kwa kutumia bima za afya na kwenda kuzitumia kwa ajili ya kwenda kuviuza kwenye duka la madawa au kwa watu wengine binafsi na hata mwananchi mmoja mmoja kuingia kwenye udanganyifu kama huo, tutawachukulia hatua na tutawasaka popote watakapokuwepo ndani ya mkoa huu wa Mbeya. Lakini kwa namna pekee kabisa niwapongeze sana Wizara ya Afya, Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Mollel kwa kuunda timu hii ya kuja kulifuatilia jambo hili kwa kina kwa kushirikiana na mkoa na kufikia mafanikio kama haya. Wananchi wanakosa dawa na watu wanaenda wanazichukua dawa kwenye vituo na kwenda kufanyia shughuli zao ambazo ni kinyume na taratibu na sheria au na huduma yenyewe ya NHIF kwa ujumla. Asante sana na washukuru sana.